Wa CEO wa mpito katika klabu hiyo.
Kwenye mkutano mkuu tulipata 100% ya kwamba wananchi wetu, washabiki, wapenzi, wanachama na hususan wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tunaomba mabadiliko, kwamba tunataka mabadiliko na mabadiliko ya kweli kuipeleka Yanga kuweza kufika kule ambako kila mwana Yanga angependa kuweza kufika, ya kimfumo, ya kiuendeshaji, ya kuendesha timu, ya kuwa na klabu bora, ya kuwa na kampuni ambayo itatengeneza faida na itaweza kuifanya klabu ya Yanga kuwa ni mojawapo ya klabu bora katika Afrika. Kwa hiyo huu mchakato wote uliendelea na ulipata kura zote 100% na tukaweza kubadilisha katiba. Sasa imefikia wakati ambapo tunaweza kufanya utekelezaji wa wale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye mkutano mkuu. Na kama mnavyofahamu kwamba Mr. Senzo alikuwa ni mshauri wetu kuelekea kwenye mabadiliko. Sasa kuelekea kwenye mabadiliko kumeshapitishwa kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu. Sasa inatakiwa nini? Utekelezaji kwenye haya mabadiliko. Kwa leo ningependa nichukue nafasi hii muhimu na ya kipekee rasmi kuweza kumtangaza Mr. Senzo kuwa ndiye atakayekuwa ni interim CEO, kwa maana kwamba ni mtendaji mkuu wa mpito kuelekea kwenye mabadiliko. Kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko sasa, nani atakayesimamia hii structure nzima ya kwamba nini kifanyike, afanye nani kwa wakati gani, ili tufikie pale ambako, kwa sababu mabadiliko sio mmeweza mkutano mkuu mnakaa mnaona kwamba mabadiliko yale pale yanatokea. Hapana, lazima iwepo engine ya kuonyesha kwamba haya na haya yanakwenda. Kwa Mr. Senzo hapa atakuwa ndio CEO wetu, kwa maana mtendaji mkuu. Kwa hiyo basi Haji ambaye alikuwa anakaimu hiyo nafasi, kwa hiyo anarudi kwenye nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala. Napenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya utendaji kumshukuru sana na kumpongeza Bwana Haji katika kipindi chake ambacho amekaimu nafasi hii ya kaimu katibu mkuu kwa mafanikio makubwa. Nikianza kutaja mambo ambayo Haji ameyafanya katika kipindi kifupi hiki, unasema kwamba Haji labda alikuwa na experience, ameshafanya kazi kwenye klabu kubwa kama ya Yanga. Klabu kama ya Yanga ina changamoto nyingi sana, lakini kamati ya utendaji imeridhika kwa jinsi ambavyo Bwana Haji alivyofanya kazi kwa uadilifu na uweledi wa hali ya juu.
Nam ni makamu mwenyekiti huyo wa Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans Frederick Lugano Lamek Mwakalebela akimtangaza CEO huyo wa sasa wa Young Africans Senzo Mazingiza hapo jana. Na Senzo anaenda kuchukua sasa ile nafasi ambayo ilikuwa inakaimiwa, yale majukumu aliyokuwa anayafanya Haji Mfikirwa, na ama kwa hakika utendaji wake ulikuwa ni wa aina yake pia Ukijaribu kuangalia.
Yeah, kabisa.
Kabla ya kwenda kumsikiliza Senzo mwenyewe, mkongwe Edo Kumwembe, hii ni hatua nyingine ambayo pengine Young Africans wanaifanya na yenye manufaa makubwa kutokana na transformation ambayo wameifanya.
Kwanza historia imewekwa kwa mara ya kwanza Yanga wameachana na katibu. Hujui tu, yani kwa miaka nenda rudi tangu naifahamu hiyo club tangu niko mdogo, lazima kuna katibu, katibu mwenezi.
Yes.
Katibu mwenezi ndio siku hizi msemaji. Zamani alikuwa anaitwa katibu mwenezi.
Yes.
Mkamia leo kushika nafasi Simba.
Simba ndio.
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi ndio vyeo vikubwa vinne vina kamati ya utendaji hiyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia Yanga wameachana na katibu rasmi. Simba walishaachana na katibu
Muda mrefu kidogo.
kutokana na mfumo wao, na haishangazi kwa sababu ndio mifumo ya kisasa ya uendeshaji. CEO kila sehemu, mtendaji mkuu ana manage kila kitu klabuni. Na Yanga nadhani kama ilivyo Simba, mara yao ya kwanza kabisa mtendaji anakuwa ni foreign, ni
Yeah.
Ndio.
raia kutoka nje.
Yes, yes.
Na Senzo ana uwezo mkubwa sana. Kitu ambacho watu wengi hawamsikisikii sana Senzo ni kwa sababu Senzo sio mtu wa media. Hapendi kuongea sana na media, na nafasi yake vile vile CEO ujue. CEO ujue anajitokeza mara chache.
Mara chache.
Yeah, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanahoji Senzo anafanya nini Yanga, lakini haya yote yanatokea, dokumenti zote, mambo yote haya ni Senzo.
Behind.
Na nadhani hapa si wanasema ni interim, yani yuko kwa muda.
Interim, yeah.
Baada ya kila kitu kamilika, nadhani yeye ndo atakuwa overcharge moja kwa moja. Sidhani kama ataondolewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ana uzoefu na amefanya kazi South Africa kwenye hizo timu, kwenye hizo on that capacity. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Yanga kubadilika kama hivi, ndicho ambacho tulikuwa tunataka. Sasa nataka nione structure nyingine zitakapokuwa baada ya Senzo. Maana yake kutakuwa kuna CEO, alafu kuna zile positions, sijui mkurugenzi wa ufundi, sijui nini.
Hawana president.
Unaona?
Hawana president.
Bado ndo Senzo ndo anasimamia sasa kila kitu.
Sasa hapo mabadiliko yakikamilika, je, itakuwepo hiyo nafasi ama haitokuwepo? Ndio Edo ambacho yeye ana.